Sisi tunatakiwa tuwe na tabia nzuri, tuwe na mafundisho mazuri, tushikamane. Wako wapi wale wanaoslimu kwa sababu ya tabia zetu? Wako wapi? Tabia zetu mbaya. Watu wanaslimu kwa sababu ya kusoma Uislamu, ameelewa, wanaslimu. Lakini wanatakiwa watu waslimu walousoma Uislamu na walokuwa hawakusoma Uislamu kwa sababu ya tabia tu. Sisi tuwabadilishe tabia zao. Jipige kifua mwanamama, sema mimi nimewekwa nimbadilishe tabia mwanamke mwenzangu alokuwa Muislamu na alokuwa si Muislamu. Na mwanamume aseme hayo hayo, nimewekwa nibadilishe tabia za wengine kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati mwingine una haki hata kuinua mikono, ya Rabbi, mbadilishe ukhti fulani, mbadilishe dada fulani, mbadilishe ndugu fulani, ya Rabbi mtupe huyu mtu awe wetu. Unamuomba mtu kwa Allah. Allah ndo mwenyewe kila kitu, mwenye hazina ya kila kitu. Leo mnafurahia, baadhi wengine wanafurahia, anasema umeiona babu, umeiona, mwambie akurushie. Mnarushiana ufisadi ndani ya Ramadhani hii. Leo mnamrusha mwanamke mwenzenu kila pahala, kaonekana anaiba mtandio kila pahala, mpaka Ulaya. Tunaonekana Wazanzibari ni wezi tu. Bora yule angemwita akamwambia, dada, kama una shida huo mtandio chukueni, basi mpe wande zake. Lakini leo tumeona ufahari, mtu anaiba mitandio, hatumuulizi kwa nini uba, kwa nini unatia aibu wanawake. Leo Sheikh Nyundo akisema anatia aibu wanawake, mnaona sasa mnavyorushiana, Mungu anavoleta balaa hilo, mnarushiana kwenye mitandao, mwanamke anaiba Zanzibar hii. Mnaona raha yule mwanamke mwenzenu kumfanya vile, nyie mmefurahi huko, mmeona ndo basi. Lakini yakisema mambo ya wanawake hapa, anatukashifu, anatufanya vile, anatudokoa pale. Yule mwanamke mwenzenu hamumrushi, hakuna alonayo hapa, hakuna. Nauliza, hakuna alonayo hapa? Au nimeiona mie tu Mbeya? Hakuna alonayo hapa, nauliza. Alonayo onyeshe mkono juu. Si kwa ubaya, alonayo onyeshe mkono juu. Maana ili kujua kwamba hili jambo kweli. Unaona ipo mikono? Nataka waje shuhudia watu wa video waonyeshe. Ipo? Kuonyesha kwamba sasa kashfa zetu zitafika kila balaa, kila pahala, mji huu utanuka. Wanawake wa Zanzibar wezi. Hata kama atakuwa kaja mara moja kwa safari tu yule, pengine hasi mkazi wa hapa, lakini midamu tukio limetokezea hapa, tayari tushajiadhirisha na muadhara kwa wanawake. Na hata kama atakuwa mwanamke wa wapi, lakini midamu yule ni Muislamu, tayari ushapeleka kashfa mbaya. Nasema alonayo aifute haraka, kwa nia njema, ifute. Ifute. Huo ndo wema. Ushaona ulipoona, wala usimrushie mwenzio, ifute. Ni si hiyo tu, kama unayo nyingine ya kashfa, kukashifiwa mwanamke kwamba anaziniwa. Maana sasa hivi wanaume wengine wamekuwa wakorofi wabaya sana, anampata mwanamke, anamwita, anamfanya vitendo, anamrekodi. Rekodi ziko nyingi, si lazima mtu akurekodi kwa simu. Kuna kalamu tu mtu anaweza kukurekodi kwa kalamu, tukaika kalamu hapa chep, anakurekodi. Anaweka kalamu pale chumbani pap, wewe unaona kalamu tu imewekwa pale, inakuchukueni nyote mambo yote. Kuna miwani tu mtu akivaa anakuona wewe mtupu, huna nguo hata moja. Miwani ipo. Mtu anavaa miwani tu, ikavaa miwani, lakini anakuona yote. Ndio teknolojia tunazonazo za ufisadi tu hizo. Si tunasema tuna teknolojia. Anavaa miwani mtu unaona, kavaa miwani, kumbe anakuenjoy. Huna hijabu, huna niqabu, huna chochote, una aibu. Anakuona yote. Na inauzwa bei mbaya tu. Na unaweza kusema kwani nchi hii ipo? Inaweza kuwepo, utaijuaje? Ipo. Vitu vishaenea sasa, ipo. Sasa mambo kama haya lazima tukae tuwe na tahadhari, tujue kwamba hali ishakuwa mbaya. Leo wanawake inakuwa hali kama hiyo. Kuna wengine wanajistiri kwa sababu ya Ramadhani tu. Wamo walovaa hijabu kwa sababu ya Ramadhani.
Tizama sasa hivi mabadiliko kila pahala, unamkuta kila mwanamke ana hijabu. Kumbe si hijabu za ukweli. Tunawaambia sio hijabu za ukweli, ni za utapeli. Tunamwona kajitia niqabu, madarasa anajaa, kumbe wala sio, anapoteza muda tu. Ikimaliza Ramadhani balaa linarejea pale pale. Hii ni hatari, hatari kubwa sana. Haya mambo haya majumbani haya, haya mambo ya mitaani haya, haya mambo ya mji haya yatatupelekea tukose radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi kama huu unamalizika. Tizama sisi tulivyomalizika kwa imani zetu zilizokuwa finyu. Zamani ulikuwa unajidai, jamani, futari zile za hapa pale pale, futari kama zile wakati mwingine unakuta si nzuri kwa sababu ya kutokana na afya, lakini ilikuwa tuna enjoy. Tukitaka jimbi tunalo, tukitaka ndizi tunayo, tukitaka kitu chochote tunayo. Safari hizi tulizonazo zimekuwa ngumu, au zama hizi tulizokuwa nazo imekuwa ngumu. Kila mmoja futari ya wali anaielewa. Tunasemaje? Alokuwa hajala wali jana aonyeshe mkono juu. Thubutu. Wote futari wali, daku wali. Neema iko wapi? Na wali wenyewe unachoma matumboni. Choo pia hupati, unakula wali choo hupati. Siku tatu hujenda choo kwa wali. Nini yote nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupiga adhabu, anatupa adhabu. Tukitaka tusitake, maendeleo ili yaje isimame dini. Haikusimama dini, hapana maendeleo, mtakwisha. Tena tunasema mtakwisha mbinu. Haikusimama dini hapa, maendeleo hayaji. Na si hapa tu, mji wowote maendeleo hakuna. Tutatafuta maendeleo. Kwanza maendeleo, watu wamche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana kazi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuja kubadilisha nyoyo za watu wawe wacha Mungu. Tujiulize sasa, nyoyo yako yangu ishabadilika? Leo tunaenda ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, imekuwa kama mtu anaingia msikitini, mfano wake anaingia mtu msikitini, viatu anaviacha nje. Na leo kuna watu wameingia ndani ya mwezi wa Ramadhani, zinaa wameacha nje, sawa, ushirikina wameuacha nje. Atakapotoka msikitini mtu atakimbilia nini? Atachukua viatu vyake. Na kuna watu wanaongoja mwezi umalize atoke na viatu vyake vya zinaa avae atoke. Atoke na viatu vyake vya ushirikina avae atoke. Atoke na viatu vyake vya hasadi avae atoke. Kwa hiyo mifano kama hiyo hebu iangalie. Imekuwa kama maji ya bahari, ikifika taimu yanajaa. Na kuna watu wakiona mwezi mtukufu wa Ramadhani wanajaa katika imani, ikifika muda maji ya bahari yanatoka pale pale ulipokuwa hupiti, baadaye unapita. Na kuna watu imekuwa kama hizi ibada za maji ya kuingia ya bahari na kutoka. Tungelikuwa sisi tunabakia kikweli kweli, tunachukua hizi fikra tunabakia kisawa sawa, basi sisi tungelikuwa watu wazuri sana. Mtu inafika muda anasema haitowezekana kwamba sote tuwe wema, lakini tusipungue kila siku tuzidi kwenye ufisadi. Jambo hilo kweli halitowezekana, lakini tunatakiwa tupungue. Je, tutapungua vipi? Tukae tufikiri. Maombi kila siku tunapeleka, lakini maombi yetu hayakubaliki. Vyakula vya haramu hapa, vyakula vya haramu. Hivi sasa hivi kila mmoja anahangaika hivi sasa, hamu ya Ramadhani imeshakwisha, inakuja hamu ya sikukuu. We hii Ramadhani ushaimaliza, hata ije hamu ya sikukuu? Hebu angalia hivi sasa. Kuna wanaume hata habari ya kuwafurahisha wale watu wa nyumbani hawana. Kisingizio hana. Basi huna hata maneno ya hisani, huwezi kumpa mkeo maneno ya hisani. Mimi sina bwana, wanawake washenzi kama nini nyie? Eti ndo maneno yake, wanawake washenzi kama nini nyie? Mimi sina bwana. Nenda nenda nenda, usipumbaze, mimi sitaki kupumbazwa na mwanamke. Mume wangu basi njoo tupange. Sina la kupanga mimi wewe. Ah.
Mimi sina la kupanga, nipange na wewe nani? Wewe kama nani wewe? Mimi nafanya ninavyojua mimi, mimi ndo mwanamume, mimi ndo kidume. Nafanya ninavyojua mimi. Tunawaambia wanaume wenzetu, kauli kama hizo ndani ya majumba sio nzuri, hazitakiwi. Tuache mambo ya kishenzi kama hayo. Wanawake ni wakupewa nadhari, wakachungwa vizuri, wakawekwa katika mustakabali ambao unakubalika. Tuko wapi? Leo wanawake kila kitu mnataka mpelekwe mbele nyie. Jamani nyie, kila pahala mpelekwe mbele nyie. Tena mnadai sasa, sie tuweko mbele, tuweko mbele, mbele huko. Mbele wapi mnapotaka kwenda nyie? Hii ni hatari. Tunasema kwa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ni ghafuru, atatusamehe makosa yetu. Tuwe tayari, tubadilike. Leo mmekuwa mahodari wa kubadilisha madira, kubadilisha nyoyo hamtaki. Dira kila linaloingia la 200,000, 300,000 unalo. Kuna watu kwa madira humo akili zao zimechoka kwa madira. Kila kinachoingia hapa, mwanamke fashion we, babu we, sijui nani, babu we. Hukukatazwa wewe kuvaa dira, lakini livae pahala pake. Leo madira nje bwana, wanawake mnakwenda uchi, mmekuwa kama video, kila pahala maonekana. Hii iko wapi? Na mnangoja huu mwezi umalizike muanze tena ufisadi baadhi yenu. Kuna macho ya kununua sasa. Haya yanajulikana, yapo. Yanaingizwa kwenye sehemu. Maana mimi huwa nazungumza kitu wakati mwingine sijui ile mifano, maana vile vitu situmii mie. Lakini wale wanaotumia nikisema uongo naambieni uongo. Yanakuwa yanahifadhiwa yale macho. Sehemu yanahifadhiwa yale macho ya ufisadi. Vigae vile fulani vinahifadhiwa. Halafu vile unachukua unabandika tu. Kibandika mwanamume akikuona anakuona kama unalia. Na atakuonea huruma tu. Atakupa tu. Maneno ya vijana atatoa tu. Ufisadi huo ulivyoenea. Nikisema uongo jamani, niambieni muongo. Umezidi tena. Hiyo kali. Mkinyamaza kimya najua hayo mambo yapo na naendelea. Ndio maana yake. Au hakuna? Alokuwa kayawahi kuyaona hayo macho aseme. Japo hakukusudia, lakini kayaona tu, kaonyeshwa hivi kama kwa ufisadi na kaletewa ili aingie kidogo. Aonyeshe mkono juu. Yupo kanionyesha mimi, nishamuona. Asante dada. Kayaona macho ya ubazazi hayo, kayaona. We mwanamke uvifaa unapo mwenyewe. Macho ya ubazazi unayo mwenyewe, Mungu kakuumbia nayo. Na ndio unaambiwa jicho la mwanamke lina hatari kumlenga mwanamume, akamtizama, akamwangalia. Mwanamke anaweza kafanya kitu hapo hapo, mwanamume akaona da, huyu mwanamke inakuwaje huyu? Lakini leo hamjatosheka, mnakwenda kutafuta na macho ya mbwa na paka walokufa. Mama ananiambia ataona tena huyo mtu. Sisikie kwani na mimi nimejaliwa. Si haba neema hii. Mashaallah. Ha? Sasa kuna mmoja alitia nini? Kuna zile dawa zile. Sasa hivi vipodozi vinakumalizeni kina mama, vipodozi. Jamani, tuna vipodozi vyetu vya asili. Jamani, vipodozi vya asili. Haya makemikali yashaumiza watu sana. Sasa hivi kuna wanawake wanataka weupe, sasa wamebakia kuranda na mamvuli kama vizee. Randa na mwamvuli kama kizee. Kitu gani kilichompata hivyo? Kashaichuna ngozi ile yenyewe, hasa ngozi kaichuna, imebakia ile nyepesi kabisa, akiranda juani anaungua. Wewe ukimwona mwanamke anaenda kuchukua vimwamvuli mwamvuli hivi, na ukimwona rangi yake imebadilika sana hivi kiajabu ajabu, jua chuma ishamkuta huyo. Shachezea adhabu huyo. Anajiadhibu mwenyewe hata hajaadhibiwa.
Ngozi ile haipendi joto ile. Piga kidogo joto, joto, joto. Nilizungumza siku moja na wafanyakazi maofisini, nikamwambia jamani nye, hizi IC hizi zipunguzeni maofisini kali. Punguza IC. Kila wakati IC, kila kitu IC, fungua IC, fungua IC. Halafu hizi IC zinawatesa wajane. Mjane kaka kutwa kwenye IC, akirudi nyumbani taabani. Ushatafuta IC wa kukupa joto unaye? Yupo? Na mume huna? Matusi hayo, matusi vipi? Tunaambizana kweli, IC mpunguze kwenye magari, maofisini, watu hamna waume, nyinyi mko kwenye IC tu. Halafu mnataka kuja kuleta vurugu, mume watu unataka kumchukua wewe. Ushashiba IC maofisini. Na humo ndo wanamochukuliwa waume zenu. Baadhi yenu waume zenu wanachukuliwa huko maofisini na kupeni habari basi. Si nipasue? Si mnaambia nipasue? Tena kitu gani? Tena mnashangaa nini? Hawaibiwi wanaume maofisini. Tuna tatizo la kuibiwa watoto, tuna tatizo la kuibiwa watu wazima. Mume wangu mbona anachelewa? Na semina, na semina, na semina. Tuna semina. Tunafanya discussion kidogo na sasa wakikwambia kwa kizungu naridhika. Kidogo tu wanajua tena wamekuja wageni kazini, kumbe wapo wageni. Washamchukua yeye, wageni washamchukua. Wageni wa vidole juu, watu wa mipasho. Wao kila wakati vidole utafikiri vina ulemavu, viko hivi. Vidole juu. Na waume tunawaambia bwana, mnapokwenda kuoa, oeni wanawake wema. Usende mtafutia mkeo ukampelekea mzigo. Unampelekea mke vidole juu. Tufahamiane hapo. Au wakati mwingine anaweza kutafutwa mke vidole juu, stahamili, pengine mumeo anarekebisha, lakini kuna watu hasa, kuna wanaume special wanawapenda wale mipasho mipasho ile. Akipata mke baridi haoni raha mpaka apate lile mipasho lile, limnyambue nyambue, limsokote, limburure. Anasema hapa nimepata mke bwana, mke ndo kama huyu. Hii hali mbaya. Tunasema tujutie madhambi yetu. Kila mmoja ana makosa. Mimi nina yangu na nyinyi mna yenu. Hakuna alokuwa safi. Cha msingi turejee kwa Allah. Sawa? Cha msingi turejee kwa Allah, tuwe na mshikamano, tukamatane vizuri, tupendane, tuwe na ihsan. Leo ihsani iko wapi? Hatuna ihsan. Ukimfanyia mtu ihsani unamtangazia yule, nimempa hichi, nikampa hichi, hafadhiliki yule, wallahi hana shukurani yule. Kwani wewe umeambiwa mpaka mtu ashukuru? Kuna watu wengine kawaida yao akipewa vitu hawashukuru. Kwani Mungu hajui hivyo? Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wako ambao wananishukuru na ambao wenye kunikufuru. Kwani hawakupewa na Mungu? Ukifanya jambo lifanye kwa ajili ya nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jazaa wala shukura. Unapofanya kitu fanya kwa ajili ya Allah. Usitegemee kwamba kuna watu wengine utapata malipo kwa wao au watakushukuru. Hayo fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Je, umewahi kufanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Kuna kisa kimoja. Ana mimi ndo namutaka sababu hala kama umu. Nipasue kisa hicho. Mwanamke, kuna bibi mkubwa ndani ya nyumba, maana yeye ndo mke mkubwa. Akishakuwa mke mkubwa, wengine wanafikiri wanakuwa na kichwa kikubwa kama cha tembo.
Mke mkubwa huyo inakuwa balaa tena, anajifanya yeye kama nani? Jeta, kila kitu apewe yeye kwa kuwa mke mkubwa. Tena wenzie wote wakonde wawemba kama ofisini, yeye linenepe, maana ndo mke mkubwa, alizidi ukubwa. Iko mitapeli kama hii. Hizi ndoa zina utapeli sana hizi. Na wengine kwa kuwa mke mdogo anajifanya yeye ndo mdogo, kila kitu anaringa. Hujifanya kila anapoguswa, oh, naumwa. Tena mume asiondoke, zamu zote ndo azimalize hapo. Leo usiondoke. Sina ekta zenu. Anaweza kutapika mwanamke, anaweza kutapika. Na malaria. Kumbe halina malaria, vituko tu, vituko tu. Tena mume pale anashughulika, kila akimwona anashughulika vile, akaenda anamfanyia lako hilo, leo siachi vituko hapo. Nipeleke hospitali basi. Akipelekwa hospitali, huna matatizo yote. Lakini mbona naona kama joto? Naona na kama macho yananiwasha. Viroja tu hivyo. Hana chengine. Basi yule mke mkubwa yule akafanya viroja. Nyumba zipo za karibu. Nyumba iko hapa, nyingine iko hapa, kuna jamaa na wake kama watatu. Lakini Mungu kamjalia zile nyumba zake zipo karibu karibu, na hii ndo neema. Kuweka karibu karibu si vibaya, kuweka nyumba moja wakati mwingine mtihani. Lakini kama hiyo nyumba moja kama utaigawa vile vile vyema, si vibaya. Kama shida yako ndo huna kuwapeleka tena. Lakini mfanyie kila mmoja na nyumba yake, na pia watagombana. Kila mmoja na nyumba yake, na pia tujiulize, jiulizeni dada zanguni, mama zanguni, nyie mko vipi baadhi yenu? Kwamba wewe ukiwekwa na mke mwenzio unagombana, shoga yako mbona hugombani naye? Yenu hii wewe mnalala kitanda kimoja au huna habari ka mke mwenzio mna kitanda chako ndo chake? Kikiingia makunguni na wewe hulali. Mnawatambua kunguni eh? Mnawatambua? Ah. Kitanda kikiingia kunguni kila mmoja halali. Hali ya kuwa kila mmoja ana nyumba yake. Lakini kwa sababu kitanda kimoja nyote hampati usingizi. Mume kama mfano akiumwa, kila mmoja ndio anaumwa mume wetu, tutafanya nini? Kila mmoja inabidi astahamili, si ndio? Sikiliza mambo sasa. Nyumba tatu zile tumesema, mke mkubwa sasa, yule bwana hali yake ya maisha ndio hivyo. Maana wakati mwingine mnafikiri labda mtu mpaka awe na maisha ya juu ndo aoe. Lini basi tutawapunguza wanawake? Basi tutakuwa hatuoe sie. Tutakuwa mke mmoja ndio hivyo hivyo. Kwani huyu mmoja huna maisha magumu, mbona humwachi? Kama ni hivyo, na huyu mmoja maisha magumu, mwache, kaa peke yako. Si sababu hizi ni nafsi zetu korofi tu. Kwa sababu mwanamke hataki kaa ujane, kaka ujane maisha magumu. Lakini akikaa na mume na maisha magumu bora vipi? Nataka leo mpige hesabu wenyewe. Maisha ya mjane magumu na hana mume, na maisha ya ndoa magumu lakini mume anaye, bora yepi? Jibu sijapata. Bora ya ndoa? Ala, mnakubali hivyo? Basi mie sisingizii, mjue hivyo ndo hilo maisha ya ndoa yanakuwa matamu. Kwanza zile shida unaweza ukazisahau, uongo. Ushapata mtu anakuchuchia, utakumbuka kama unakuwa na shida ya kitu. Kwanza mwanamke anapenda sauti ya mwanamume aisikie. Ndio maana wengine huingia kwenye madaladala apate angalau sauti ya konda. Wamo mwana kazi yote na kwenda mjini, kumbe ataka ile sauti ya mwanamume aisikie. Akisikia bibi wewe sogea kwa huko, anaona raha. Anasema afadhali sijasikia sauti ya mwanamume, ni ndani mwangu tu. Nikisikia ya mwanangu mimi hainisaidii chochote. Na baadhi yenu mnasema sa dokta mwanamume ana huruma kuliko wanawake wenzetu. Tupo eh? Mambo hayo. Basi yule bwana anasema huyu Sheikh Nyundo aya yake moja lakini visa tele. We aya moja utaiweza we kuimaliza? Uimalizi ndo hapa hapa na bana hapa hapa.
Wale mashehe wengine wanazungumza maana nipate sikukamata kwenye pointi zako. Maneno ya vijana hapa hupotezei, hapa hupotezei. Tuko imara. Kuna lugha hiyo pengine mtakuwa hamuipendi, lakini hiyo lugha ya kwetu wenyewe. Tuko imara, tumejipanga. Na sisi tumejipanga. Na huku ndo kuna kwa nini? Mipango yote iko huku, mipango yote iko kwa Allah. Na Allah naye amefanya nini? Kajipanga. Yuko imara. Fahamiana? Lazima kidogo zile enjoy tuzitie zile hali tunazitafuta wenyewe, alafu tunaanza kubabaika. Tunamsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa. Basi yule mama, yule bwana akafanya uadilifu mote, anasema jamani, leo hali ngumu. Kilichokuwepo leo, maana uwaulize watu wa nyumbani kwako wanataka nini, sio wapelekee. Nani alioulizwa na mumewe? Akaulizwa, mke wangu leo nataka nini, watoto mnataka tule nini? Iweko shura. Tuseme mimi nataka hichi, nataka kile. Anacho uwezo nacho, mume asema leo na uwezo nacho. Sina, asema mimi sina uwezo nacho. Kwa kutokana na hali akasema, leo mume wangu kama mambo magumu, basi japo chochote. Mume akasema basi leo nyote nyote na wenzio nitapeleka muhogo wote. Ukapelekwa muhogo nyumba zote, kupelekwa muhogo. Jamaa akatafuta muhogo mzuri mtamu una sifa, kaupeleka. Taimu ya kupika, mke mkubwa kaanza viroja, kila mmoja akashapelekewa. Mke mkubwa akatafuta vitunguu vya zamani, kavitafuta store, kavichukua, akazungusha zungusha, akavimenyamenya, akaweka na mafuta yake pale anayo kidogo, akamimina vitunguu. Wa kumimina vitunguu mpaka nyumba ya pili huko, harufu wa na vinalia sasa vile. Akakaa kitako. Kuna wengine mahodari wa maneno, akakaa kitako. Na huu mchele aloniletea mbaya mume huu, si nimemwambia niletee mchele mzuri. Mke mwenzie anasikia huko, mimi nimeletwa muhogo vo. Huyu bwana kashaanza ubaguzi. Namwambia mchele huu mimi siutaki, si mchele mzuri. Mimi ndo nishatayarisha mchuzi wangu, ndo naanza kukaanga, yeye kaniletea mchele baya linanuka kupuu. Mimi toka lini kala mchele huu? Yule kule mwenzio anasawijika. Maana kakusudia pale wenzio waondoke. Kwa hivyo ingieni tu, ingieni tu. Akawachimba wenzio, akawachimba. Yule hakukubali. Shoga, nasikia mwenzetu anakaanga, wale shoga tutaumia. Wakawa wawili wako kitu kimoja sasa. Mmoja ndo anotamba, ndo mke mkubwa huyo. Na anajifanya anapendwa, kumbe wala si kweli. Hakupelekewa mchele, lakini kaweka mhogo, kaweka pembeni, kaweka vitunguu kwenye sufuria na mafuta, au kwenye karai na mafuta, anakaanga. Hapa mchele huu mbaya, mchele huu na hivi, mchele huu nakwambia. Yaani anasema mchele tu, kumbe hana mchele hata kipande. Haya, kuja bwana nyumba ya pili. Salamu alaykum. Watu wamenyoza kimya. Hodi, asalamu alaykum. Nenda kafunguliwa nyumba ya pili kwa kunako mchele. Aka sema bwana, jamani, haya kazi ipi ipi? Hili balaa linatokea wapi? Mchele upi mke wangu? Maana si hatuna matumbo ya kula mchele. Yuko unampelekea mchele mzuri, sio unotuletea vipande vya mihogo ndo tutakula hivyo hivyo. Nenda kale hiyo pilau yako kwa huyo mkeo. Akaona hivi viroja. Akenda akapekua pekua ule bwana, akakuta mafuta sijui na vitunguu tunguu. Akajua hivi viroja vimefanywa hapa. Mke wangu, mbona mafuta na vitunguu mbona hivi? Babu, nilikuwa nafanya kama kukaanga. Sasa huu mchuzi mbona haujatimia? Kama unakaanga. Mimi nikaona bora basi, kwa sababu nikaona tena nimalizie huu muhogo, maana naona nifikiri labda nitapata riski ya mchele japo kwa jirani angaie kidogo, lakini sikupa. Akamwambia kuna viroja unanifanyia, utahama.
Apata mwanamme yuko makini. Na wale wanawake akienda kule akawaambia wale upande mwingine, akawaambia mukome kusikiliza ufisadi kutoka nyumba hii, huyu bibi fisadi. Da. Na kama mnataka kuondoka mtaondoka kwa huyu, yeye atabakia, atakuondosheni nyie. Walipomjua vile, hata akijitia viroja vyake watu wanaanza, shoga kachomoka mtu huyo. Washamjua. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alharbi khada, vita ni khadaa, vita ni khadaa. Lazima unapopambana ujue kwamba mimi napambana na adui, lazima atakuwa na mbinu za aina nyingi. Kwa hivyo umshinde adui kwa mbinu, ndiyo utashinda vita. Hukumshinda kwa mbinu, akikushinda umeshindwa vita. Na sisi tuna vita vya nafsi. Wenzetu walikuwa wakisema maneno, rajaana min aljihadi saghir, wanasema sisi tumerejea katika vita vidogo, ila aljihadi alkabir, tunakwenda sasa kwenye vita vikubwa. Wamevitafuta vita vikubwa, hiya jihad nafsi, wamekuta moja kwa moja kama walivyoelezwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni vita vya kupambana na nafsi. Sasa sisi tuna vita vya kupambana na nafsi. Nafsi yako, nafsi yangu, uhakikishe kwamba tunapambana na vita hivyo. Tunasema Ramadhani inamaliza, hatutaki kumuona mwanamke ambaye kweli kafunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tukamuona na rangi ya mdomo nje, tutajua huyu hakufunga. Ndio dalili ya wazi hakufunga. Tukamuona na dira nje, tunajua wazi kwamba hii funga haikufanya kazi kwake. Watu wakarejea kwa vimada wao, funga itakuwa haijafanya kazi kwetu. Tunaliona zito, tunaona kama haliwi. Itawezekana mimi kuacha haya mambo ya maasi? Tunataka funga irejee katika maadili ya kutulea nafsi zetu. Kufanya wema si ujanja wetu, sawa eh? Lakini tumuombe nani? Tumuombe Mola wetu. Kufanya wema si ujanja wetu, tumuombe Mola wetu azisafishe nia zetu, ajalie vile vile atukubalie matendo yetu, tuipate nuru ya Lailatul Qadri. Lailatul Qadri ukiipata hiyo sema mashaallah. Zamani tulikuwa tunadanganyana, tunatoka usiku tunaamka tunaitizama Lailatul Qadri, eti baada ya kufanya ibada watu wanatoka nje. Ujahili mbaya kweli. Tunaona watu tokeni nje ya muitizame muangalie Lailatul Qadr. Kwa hivyo watu wanatoka nje wanaangalia Lailatul Qadr. Na wengine kwa ufisadi tukawa tunasema maneno mazito mazito, silali na ingojea Lailatul Qadr. Eh? Kumbe watu hawajakusudia Lailatul Qadr hiyo. Wanayo Lailatul Qadr yao. Silali na ingojea. Wao usilale na wala huioni kwa namna hiyo. Sawa? Sasa tuwe kitu kimoja. Hapa tunamaliza mada yetu, kila mmoja mwanamke amkumbatie mwanamke mwenziwe, ampe mkono, halafu tuseme tumesameheana. Tumesameheana, tutapendana, tutakuwa kitu kimoja. Na mke mwenzio huko nyumbani, ushatoka hapa kwenye muhadhara, umesikia maneno haya, nenda kamkumbatie vizuri, tumesameheana, tutapendana na tuko kitu. Maneno hayo usiyasahau. Na kama muongo huendi, na kama mkweli leo utajichoma, unajichoma lakini unakwenda hivyo hivyo. Kama mkweli leo nitakuona hapa. Na kila aliyosikia hii mada, kama mkweli atafanya hivyo, na kama muongo atabakia hivyo na nongwa. Ndio chochote. Wewe unavimba kuliko moto, moto utavimba kuliko wewe. Wewe hataki kukimbia, ushafika. Wewe nenda tu, Mungu ajue kwamba wewe umekwenda. Sawa? Ha? Hawajui? Humjui mke mwenzio?
Ikiwa mke mwenzio humjui basi balaa. Ndoa hiyo si ya hatari hiyo, mke mwenzio humjui. Au wanaume waliokuwa hawasemi mabubu au? Mwanamme asosema kwamba kaoa, itakuwa wewe una matatizo. Wewe mwanamke wa ndani ya nyumba ndio una matatizo. Kwa nini asijimwage akaseme mimi nimeoa? Kwa nini asijimwage? Sasa hayo matatizo unaanza wewe mpaka yanamkolea na nani? Na mume. Hebu wewe mwekee wazi, mwambie ukitaka kuoa usishughulike, wewe niambie mimi kigogo. We mwaga sera tu, mimi kigogo. We niambie tu ukitaka kuoa. Unaweza? Jipige kifua alafu uone tatizo hilo, halafu asiseme. Akiwa hakusema, sasa huyo ndo mbaya. Sawa? Hebu acha wazi, weka watu huru. Mwambie na kuomba tafadhali, utakapotaka kuoa usinifiche. Nieleze. Ndiyo Mwenyezi Mungu alisemaje? Anasemaje Allah Subhanahu wa Ta'ala? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Laqad ji'nakum bil haqi, kwa hakika imekufikieni haki, walakinna aktharakum lil haqi karihun, lakini wengi wao inapokujieni ile haki huwa mnachukia. Mungu anatujua alotuumba, anasema wengi wenu inapokujieni ile haki mnachukia. Ndio maana mtu unamkuta akusikiliza mawaidha hapendi. Kuna watu wanasikiliza mawaidha kwa sababu ya Ramadhani. Kwani Ramadhani ndio ilikwambia usikilize mawaidha? Ikimalizika Ramadhani mdundo kama kawaida. Hii ni hatari. Ni hatari kubwa sana. Kwa hiyo tujitahidini. Kwa mujibu wa mada hii tulizozungumziana, tutaacha mambo ya uhasama, huenda ikawa labda Mwenyezi Mungu atukubalie. Tuache mambo ya uhasama. Haya mambo yaliyoingia hivi sasa hivi ya kidunia, tukiyaendekeza tutakuwa hatuzikani, hatusemani wala hatufanyi maisha tena. Anapozungumza mtu anazungumza kwa ajili ya Allah, sio kama katumwa na watu wa dunia. Sisi tumetumwa na Allah. Mimi hili nishalifikisha kwa mujibu wa hali ya Zanzibar hivi sasa iliyokuwepo. Watu hawazikani, hawendi pahala kwa sababu ya mambo ya kisiasa yaloingia. Tunasema hili jambo hata awe nani, turejeshe hili jambo, Mwenyezi Mungu atatupenda. La si hivyo patakuwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe, na watu vile vile wapate nafasi, wasihujumiwe, kukatokezea watu wakawa wanawapiga watu bure bure, wanawafanyia dhulma bure bure. Hili jambo litakuwa sisi kisasi hakiondoki ndani ya nafsi zetu. Tunasema haya mambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kama tuko tayari kweli kweli, na Mwenyezi Mungu anaweza kuondoa hata hichi kipindupindu tunachokiona. Mimi nilitarajia kwamba kipindupindu hichi, kwa vile Ramadhani watu hawatokula, afya zao zitakuwa watu wametulia, kila mmoja akatulia. Tulitegemea kwamba Ramadhani hakuna tena kipindupindu, lakini mpaka sasa hivi jambo liko pale pale. Naweni mikono, chafueni nyoyo. Watu wananawa mikono, tutafika muda mpaka tutambua tunawe miguu sasa. Mwisho mtambua naweni na vichwa. Lakini la kunawa hasa, tunawe madhambi yetu na tunawe nyoyo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe kila la kheri. Wa ila huna wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah.